Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili leo siku ya Ijumaa Oktoba 15 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kusikiliza hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayowakabili. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amari ya Mushi aliahirisha hukumu hiyo Oktoba mosi 2021 baada ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro kutokamilisha kuandika hukumu hiyo. Agosti 24 mwaka huu, Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura walikamilisha kujitetea mahakamani hapo baada ya jamhuri kukamilisha mashahidi 11 na vielelezo 8. Sabaya alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka huu baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemkuta na hatia Lengai Ole Sabaya na wenzake katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa inawakabili. Mahakama ilimpatia nafasi Ole Sabaya ajitetee, kwa nini asipewe adhabu kali? Naye aliomba mahakama imwonee huruma, kwani si yeye bali alikuwa anatekeleza amri ya mamlaka ya uteuzi. Lakini pia ameomba mahakama imwonee huruma, kwani ana mchumba anayetegemea kufunga naye ndoa na mahari tayari ameshalipa. Baada ya utetezi huo, Lengai Ole Sabaya na wenzake wamehukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hiyo ni story kutokea Arusha ambayo imemake headlines kwa siku ya leo. Mimi ni Erasto Mashauri na hii hapa ni EmTVNews.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.